Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Allah. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na neema zake juu yetu sisi binadamu. Tunamuomba atujalie minashakirin kwa kila dakika tunayoishi fi hadhil ardh. Tukirudi kwake yuko radhi na sisi, ameyapokea tuliyofanya katika mema na ametusamehe katika makosa yetu. Ndugu wapenzi, mada yetu leo, kwa nini tahajjud? Kwanza kabla ya kusema kwa nini tahajjud, tuone kuna tahajjud na kuna qiyam. Nini farq baina yake? Nini tofauti yake? Wengi wanauliza hali hivi hali vile. Qiyam ni sala inayosaliwa baada al-isha. Umeshasali faridha yako ya al-isha, tena sunna unazotaka unasali, kama iko ile sunna iliyosisitizwa ya rak'atain, rak'a mbili, tena unaweza kusali sala zako lillahi ta'ala. Tena labda ukasali witri ukalala. Hiyo ni qiyam, maana usiku umeingia. Lakini tahajjud ni baada ulale uamke. Sasa wewe na nguvu zako, binadamu hatuko sawa. Kuna wale wengine labda hawataki kulala, wengine watalala waamke waamke tena. Mtu anaweza kulala saa 10 11, akaamka saa 10 billayl, akasali tahajjudi yake, akarudi akalala, akaamka tena alfajr. Lakini wengine wanakuwa wanataka walale waamke thuluth al-akhir, ndio wasali tahajjudi yao. Kwa hivyo yote sawa, lakini ubora hapa ni ulale uamke thuluth al-akhir, manake usingizi wenyewe wa kukatakata mara nyingine unawasumbua wengine. Na thuluth al-akhir imehimizwa sana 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 wakati huu sisi tusali, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala mambo yetu na haja zetu, tumtaje sana dhikr, tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, tusome Qur'ani kwa wakati huu kabla al-fajr. Inaweza kuwa hata saa kabla al-fajr, ikiwa inaadhiniwa tuseme saa 5, weamka 4, 4:30, saa nusu saa pia, lakini kila ukiamka ziada inakuwa bora. Kwa hivyo kwa nini tahajjud imehimizwa sana sana, na kila anachokihimiza Allah subhanahu wa ta'ala, basi tujue kuwa ni kitu kina faida kubwa sana kwetu. Hii swala wanauliza wengi, ni vipi tahajjud? Ni nini tahajjud? Kwa nini tahajjud? Tahajjud ni sala ya usiku, nafila ya usiku. Ina umuhimu mkubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu, maisha yake ya dunia na ya akhera. Na hapa ndio pale alipohimizwa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye surati Al-Muzammil, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, qumil layla illa qalila, amka usiku, amka usiku mwingi na huwezi mwingi hata kidogo. Huyu Rasul sallallahu alaihi wasallam nguvu yake si yetu sisi. Sisi hatuwezi kuamka usiku mwingi, lakini alau tuamke nusu saa kabla ya alfajr. Hatuwezi, tujibidishe, tujifundishe, tufanye tamrini ya kuamka, na isiwe ni siku moja alafu tena baada ya wiki, baada ya wiki mbili, au siwe ni ile tu ya Ramadhani kwa sababu nitaka kula suhur ndio wewe utaamka kabla, au ni wakati una shida, wakati unaopenda. Tahajjud na kuamka thuluth al-akhir ni kitu adhimu, ndugu wapenzi. Tufanye ndio kila siku kwenye maisha yetu mpaka tuondoke hapa duniani kwa rakaa mbili. Kwa hivyo ni sala isiyokuwa ya faridha, lakini ina fadhila kubwa sana sana. Hata Surat al-Isra aya ya 79, 79, Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio tunaambiwa sisi, maana awafundishe na umma wake, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na usiku unapoingia amka uswali. Ile pale kaambiwa amka, na hapa kaambiwa uswali. Wa minal laili fatahajjad, ufanye tahajjud hapo usiku. Hii ni nafila kwako wewe, nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, Mola wako atakunyanyua darajat. Hii sala ina mambo mengi wapenzi, na ukizoea huwezi kuiacha, na siku umeiacha kwa dharura, basi unahisi kama ambaye sijui umekosa kitu gani, kenzi kubwa umeikosa. Hata kwa mwanamke aliyokuwa ana siku zake, sio kusema mimi niko ijaza, mimi nina livu, mimi siswali tahajjud, siswali faridha. Madhali umezoea kuamka ule wakati, amka ukae ufanye adhkar. Kama tunavyojua dhikr ni ibada kubwa, dhikr ni ibada ya kuwa haitakiwi uwe tohara wala uwe na udhu. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam pia, isipokuwa dhikr ya kusoma Qur'ani huwezi ukiwa una hedhi, ukiwa una nifasi. Lakini ukiacha zile siku 5, kuna wengine siku 7, kuna wengine siku 10 wana hedhi wao. Sasa zile siku wewe utakuwa hutaki, huna haja, huna dhiki, huna mambo utaka kumuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, hutaki kuzungumza naye, hutaki kumsemesha, hutaki kumtaja, basi amka huu wakati. Mchana mzima tumehangaika ndugu wapenzi, mengi yanatuhangaisha. Hata kama wewe si mtu wa kutoka na kuranda, lakini yaliyoko nyumbani yanakuchukulia wakati. Sala za faridha ni sala tunazisali, lakini saa nyingine mbio mbio, haraka haraka, tunazichelewesha uhakadha. Basi amka, hata kama una siku zako mwanamke, uzungumze na Mola wako. Huu wakati ni wakati mzuri. Na kwa nini Allah kauweka huu wakati? Kwa sababu hakuna mgeni atakujia kwako saa 10 bilel wala 3 wala 4 wala simu. Saa hiyo wengi tumezima simu zetu, kwa hivyo hakuna message zinaingia wala telefoni. Hakuna watoto wanalia saa hiyo, na ikiwa atalia ni ule mchanga wa 40 wa miezi, na akilia kidogo unambadili, unampa maziwa, anarudi kulala. Hakuna la kutushughulisha huu wakati. Ni huu wakati ambao special sisi tuko na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah anakunyanyua daraja. Daraja hizi si lazima upate cheo kizuri kazini, si lazima uwe tajiri, si lazima sijui ufanye nini, la. Darajat za Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuzifahamu wapenzi. Anakufungulia mambo mengi, anakuondolea dhiki nyingi. Watu wanalalamika, nani hana dhiki leo? Nani hana shida leo? Nani hana huzuni leo? Sote tunazo. Sasa kujipa raha nafsia na kwenye akili zetu na jismu yetu, basi tuamke tufanye tahajjud. Wanawake wanapoteza mapesa mengi kwenda kufanya mafacial, sijui kujitengeneza, kujirembesha. Swala hii ya usiku tahajjud inakutengeneza sura yako, inakutengeneza mwili wako, inakutengeneza akili yako na nafsi yako. Unapata nuru ambayo saa ile ni nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imeenea dunia nzima. Kama wanavyosema kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuka fi samaa al-ula, hashuki kama mimi na wewe tunavyoshuka ngazi wala madaraja, lakini rehma zake, mapenzi yake, utukufu wake anatutafuta mimi na wewe na mwingine. Wako wapi waja wangu wenye dhiki, niwaondoshe dhiki zao? Wako wapi waja wangu wenye haja, niwatimizie haja zao? Wako wapi waja wangu wanaonitaja kwa wakati huu? Unafanya tasbihi na tahlil na takbir kwa huu wakati, unamlingania Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, roho yako, nafsi yako, akili yako yote imepumzika, imetulia. Kwa hivyo ikiwa kahimizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lolote lile kwenye Qur'an, ni yani ni mimi na wewe na mwingine, ni kwa umma wake. Ni kheri kubwa hii tuliyopewa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuongezea thawabu zetu na kuondosha mashakili yetu.
Unazungumza na Mola wako, umuombe, umlilie, usujudu pale uko wewe. Leo wewe unawalilia binadamu wakufanyie nini? Inuka usiku na ifanye ni ada, ifanye ni routine yako ya kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawahimiza masahaba asema japo rak'atain bas, rakaa mbili, lakini ifanyeni kila siku. Usiseme mie nitafanya rakaa 8, rakaa 6, rakaa 10, halafu baada ya muda umechoka huwezi. Fanya rakaa mbili, ni bora kuliko dunia na vitu vyake, ni bora kuliko chochote unachokifikiria ndugu mpenzi katika dunia hii na akhera kesho. Kwa hivyo usiku kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiku wetu ni wa kulala na tena tukaamka tukaabudu, sio kucheza michezo ya dunia wala kukesha kwa mambo ya dunia na anasa za dunia. Haziishi lakini hazina maana. Wangapi leo wanakesha, wanakaa mpaka masaa 10 hawajalala, saa wahda mtu hajalala, lakini muulize anafanya nini? Ya ama yuko kwenye gathering, kwenye mkutano, kwenye gathering mahali ambapo hapamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapoteza masaa na masaa. Ukilala saa 10 utaweza kuamka wewe saa 4? Uongo, huwezi. Utakuwa kasula, utakuwa mvivu, utakuwa umechoka, utakuwa huna raha. Mwili ukichoka, ndugu wapenzi, ibada zetu hatuwezi kuzifanya vizuri. Jitizame, siku una homa tu, huna maradhi mengine, homa tu, mwili wako wote unauma, unaamka unasali, lakini unakuwa kidogo sio kama ukiwa na siha yako. Usingizi ni neema, kwa hivyo lazima tulale mapema, tusali al-isha, tusali al-witri au sunna zetu nyingine pale, lakini kisha tulale, halafu tuamke. Unaweza kuweka alarm ikakuamsha, hakuna ubaya, ukaamka. Umeamka saa hii si kwa sababu unataraji kitu wala una safari, lakini umeamka kwa sababu wataka uzungumze na Mola wako, wataka umlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashakil mengi yanaondoka, raha nafsia unaipata, uchamungu wako unazidi. Lakini sio tuwe tunaamka tahajjud halafu mchana wake wa kesho tukaupitisha mchana ule kwa kufanya dhunub, kwa kufanya maasi, kwa kufanya mabaya, kwa kudhulumu wenzetu na nafsi zetu. Itakuwa qiyam yako imekufunza nini? Ukiwa unaisali qiyam, unaisali tahajjud vizuri kwa nia safi, basi maisha yako ya siku ya pili ukiamka unaona ni siku nzuri, siku njema, siku yenye baraka, na siku ambayo unataka kufanya khairati nyingi sana, kwa sababu ulimlilia Mola wako jana usiku kabla ya kusali alfajr. Basi kwa hivyo siku yako inakuwa nzuri. Lakini tukiamka tu kwa kuamka, tumeambiwa tusali, basi haya tusali yote tahajjud, lakini mchana wako unagombana, unaringa, unajiona, unadharau. Haya mambo hayawi, ndugu wapenzi. Tahajjud inakufanya ujue ubinadamu wako na lengo lako la dunia. Unayo masaa mengi mchana, nasema ya kukushughulisha, ni madakika 50 tu tunayatumia mchana kwa kusali faridha zetu. Ile alfajiri umeisali, halafu adhuhuri, laasiri, magharibi, alisha, hizi hazikuchukulii masaa mengi. Kwa hivyo tunao mchana wetu wa kuhangaika, basi hatuwezi kuupanga usiku saa yetu moja au masaa mawili tukaamka kwa ajili ya kufanya tahajjud. Raha ya maisha iko kwenye kisimamo cha usiku. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni amali gani bora ya Rasulullah baada ya sala za faridha? Akasema ni sala ya usiku. Unaamka unasali na watu wamelala, watu hawakuoni, huna cha kujifanya ati ria unajionyesha. Hii sala haisaliwi msikitini, hii sala haisaliwi uwanjani, hii sala haisaliwi kokote, lakini unasali nyumbani kwako. Na ukiweza kuamka wewe ukamwamsha na mume wako na watoto wako na ndugu zako ambao uko nao, pia itakuwa uzuri, itakuwa ni kitu cha kheri, maana umewatakia na wao kheri, na hizi kheri zitarudi kwako. Sala za faridha unasali na watu msikitini, unaonekana, unasali nyumbani, wanakuona.
Ukipiga simu naambia mama anasali, watu wanajua kaa saa hii unasali. Lakini sala ya tahajjud hakuna mtu atajua we umesali hukusali, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yote na daraja kubwa unapewa. Kwa hivyo usiku ni usiku wenye nuru, hususan kwa huu wakati wa mwisho wa kabla alfajr. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fulani na fulani nyuso zao zinang'aa, mashaallah. Akasema wanakutana na nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika thuluthil akhir kila siku. Kwa hivyo hatupendi mimi na wewe tukakutana na nuru hii ikawa ni nuru yetu ya dunia na kesho akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala kawasifu ibadu wake, ibadur Rahman, kwenye Surat al-Furqan, sifa nyingi kawasifu, lakini hapa tutaizungumza moja ambayo inaingiliana na tahajjud, aliposema walladhina, hao ibadur rahman, nani ibadur rahman? Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Wao hawa ni wale waliosifiwa ambao wanaamka kwenye usingizi wao, lakini wametulizana kwenye sijida zao na adhkari zao na sala zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno hapa maana yake yabitun ni kumakinika, ni kutulia, ni kusettle. Kama wewe ulivyokaa nyumbani kwako, kama wewe ulivyolala nyumbani kwako, umelala umetulia, haukulala barabarani. Lakini hawa wametulia kwenye sijda, makini, anasujudu kwa makini yake, anamlilia Mola wake, hamlilii mwingine. Anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamuombi mwingine. Anamueleza shida zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamuelezi mwingine, manake anajua hakuna anayeweza kuyatatua matatizo yake wala kumtimizia haja zake wala kumsikiliza maneno yake. Binadamu atakusikiliza, lakini mangapi? Binadamu atakusaidia, lakini msaada mpaka lini? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hachoki, hachoki kutupa, anatupa pumzi kila siku. Tunavuta pumzi wala hatuzihesabu ni ngapi, na neema nyingi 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 sana. Kwa hivyo wewe umesujudu pale kwa makini yako na utulivu wako, sio ile sijida ya kudona na kuamka na kudona na kuamka, la, lakini unajua mimi niko mahala gani, na hakuna mahala karibu alipokuwa binadamu na Mola wake kama kwenye sijda. Kwa hivyo wanakaa hawa ibadur rahman ule wakati, makini yote iko pale, utulivu wote uko pale. Kwa hivyo je, na sisi hatutaki haya mambo? Sala ni amali ya nafsi na akili na mwili. Huwezi wewe kusali sala yoyote hata za faridha ikiwa akili yako haiko sawa, haijatulizana, hauna khushu, au nafsi yako inafikiria mambo mengine, au mwili wako umeshughulika nao. La, amali ya sala ni amali ya akili. Akili iwe tamamu, mi wapi nimesimama, na hususan kwa huu wakati, wapi nimesimama mimi, nimeamka kwa ajili ya nini? Sina lolote la kuniamsha, lakini nataka na mimi niwe katika wale walioambiwa qumil laila illa qalila, amka usiku uzungumze na Allah, sio nitizame kitu kinakuja saa 2 3 wala saa 4, wala sitaki kuondoka kwenda mahala, wala nangoja kitu, wala kutizama telefoni yangu, la. Kwa hivyo na tahajjud ni sala yenye utulivu mkubwa, nasema kwa sababu dunia wenyewe imepoa, dunia imetulizana, husikii lolote huko nje isipokuwa labda gari moja moja linapita, lakini kila mmoja wakati ule amejifinika finika, amelala. Usiku una watu wake. Kuna watu usiku wanaotumia kwa maana kama hizi, na kuna watu wanaotumia usiku wao mpaka alfajiri kwa maana zao nyingine wanazozijua wenyewe ambazo ni za kuchuma dhambi. Mtu anakwambia jana tulikesha kwenye tarab. Umekosa, tumekesha mpaka alfajiri, che adhana yaadhiniwa, sisi ndio ngoma yafungwa. Haya ni mambo ya kujisifia? Si mambo ya kujisifia. Baada umefanya dhambi halafu unaitangaza ile dhambi yako, maana ni fahari kwako? La.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dhambi kubwa ni kuitangaza dhambi. Mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, nyinyi mmepitwa. La, hii tahajjud wewe hautaki ujisifu kuwa wewe unafanya lakini unawahimiza wenzako, unawatakia kheri, lakini sio ujisifu, mimi nasali tahajjud yangu raka hizi raka hizi, nafanya hivi nafanya hivi. Ni wewe na Allah subhanahu wa ta'ala bas. Huna haja ya kujisifia, itageuka itakuwa ria. Fadhila zako ziko wapi? Thawabu zako ziko wapi? Umeziharibu mwenyewe, umeziosha. Tahajjud ni kutafuta nuru, nasema katika kiza cha maisha ya dunia. Dhiki nyingi, na sasa kila tukienda dhiki zinazidi, kwa sababu wakati umekwisha. Ndugu wapenzi, wallahi wakati umekwisha. Zimebakia ayyam maadudat, sanawat maadudat, shuhur maadudat, bas little time basi imebaki kiyama kisimame. Kwa hivyo tunangojea nini? Tulikuwa labda hatusali, lakini kuanzia leo tusali tahajjud. Humtesti Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe mwenyewe utaona vipi maisha yako yatabadilika. Tunalia watoto wetu hawasikii, watoto wetu hawafanyi hivi, watoto wetu hawafanyi vile, na dua zetu sisi wazazi kwa watoto ni ala tul mustajab. Kwa hivyo huu ni wakati pia wa kuwaombea watoto wako, kuwaombea muslimin wote, kuwaombea waliotangulia mbele ya haki. Dua kwa wingi na adhkar. Adhkar kwa wingi unamtaja, maana kuna kuomba dua, ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi nipe, ya Rabbi nataka, ya Rabbi, na kuna kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ukawe unamtaja. Adhkar tunasema ni ibada iliyokuwa nyepesi, ni ibada iliyokuwa haitaki masharti maalumu ya udhuu, ya kukaa kwenye msala, ya kuwa hivi, ya kuwa vile. Ni ibada nyepesi ya ulimi, unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa makelele, ndani ya moyo wako unamtaja Allah na kusikia. Kwa hivyo maisha ya dunia yamejaa kiza, tuitafute nuru ya Allah kwa wakati huu. Nafila ni sala za kukuleta karibu sana na Allah. Ndio maana hata faridha zina nafila, zina sunna zake, kablia na baadia. Lakini hii sala ni special, na nitasema ni special kwa special people, kwa watu maalumu. Nani hawa watu maalumu? Wale wanaotaka kusogea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah tujalie ndio sisi ya Rabbi. Kila anayetaka kusogea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi anakuwa ni mtu special kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa ni katika ibadur rahman, anakuwa ni katika vipenzi vyake auliya Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tunaamka huu usiku na katuhimiza kwenye sura pia ya kusema kuwa tuamke tufanye istighfar kwa wingi. Istighfar wakati kama huu wa thuluthil akhir. Nasema tena, sio Ramadhani peke yake. Ramadhani ni mwezi una mambo yake special, lakini tutangoja sisi mwaka hata mwaka ndio tusali tahajjud, tutangoja mwaka hata mwaka sisi ndio tufanye istighfar fil ashar. La, kila siku sisi Mwenyezi Mungu aturuzuku, tumelala na tumeamka, basi ni siku ambayo ni bora kwetu, na tukianza mapema kabla alfajr, wallahi zinakuwa siku mubarak, zinakuwa siku za kheri, zinakuwa siku za baraka. Dhambi zetu tunataka tuzifute, kwa hivyo istighfar kwa wingi, kwa wingi, na sio ya Rabbi naghfirie mimi, ya Rabbi naghfirie dhambi zangu. Lilmu'minina walmu'minat alahyai minhum wal amwat, pia tuwaombee waliotangulia mbele ya haki. Dua zetu Mwenyezi Mungu anazikubali kwa maiti wetu na maiti wa muslimin wote. Unamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu mambo mengi na kumlilia kwa mambo mengi. Na tahajjud ni nafila bora kuliko nafila nyingine zote. Hii ndio kingi yake. Tuna mazito mengi nasema, tuna huzuni, tuna dhiki, tuna maradhi, tuna wagonjwa, tuna walioharibikiwa, tuna watoto wetu kama hivyo tunasema sala zao za wasiwasi sio kwa wakati, Qur'ani yao yallah yallah. Dua zetu ndio zitawaregesha kwenye njia ya haki na kuwafanya we mwenyewe utastaajabu, vipi watoto wametulizana, vipi wanasali kwa wakati, vipi wanapenda kusoma Qur'ani.
Vipi wanakusikiliza, wanakuwa wenye adabu, tabia zao zimekuwa nzuri. Lakini yote ni wewe na mimi tumeamka huu wakati tukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haturudishi. Sio binadamu unamuomba anakukatalia, sio binadamu unamuomba anakukimbia, sio binadamu unamuomba anakwambia usiniombe mimi, kamuombe fulani. Lakini Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni, niombeni. Basi tuwe wenye kusali tahajjud hata rakaa mbili, wapenzi, kila siku. Nafsi inakuwa laini, nafsi inajaa mapenzi kwa waja wa Mwenyezi Mungu, nafsi inatoka hasad. Haiwe mtu anasali tahajjud alafu awe hasid, awe mwongo, awe dhalim, awe na maringo na kujiona, awe anadharau watu, awe mwenye kugombana na kufungiana midomo. Wewe utaniambia unaamka tahajjud kila siku na huku humsemeshi fulani na fulani? Haijakulea tahajjud yako. Tahajjud inatengeneza tabia, zinakuwa tabia za Kiislamu. Tabia ya Kiislamu ni yenye mapenzi. Kwa hivyo tahajjud inajaza mapenzi, inaondoa hasad, inaondoa uchoyo, inapenda watu na kuwapendelea mazuri, maana imani ya kweli inakaa ndani ya nafsi na kwenye akili yako. Ikiwa imani ya kweli aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumpendea mwenzako unalopenda wewe, basi hii imani inakaa tunapojizoeza tukisali tahajjud, basi Mwenyezi Mungu anatusafisha nafsi zetu na akili zetu, na jismu inakuwa safi na inakuwa salima, na ibada zako zote unazifanya na unazifanya kikweli, sio kuonyesha wala kufanya basi kwa kuwa watu wanafanya na wewe unawaigiza. Kwa hivyo ndipo alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amali bora ni kuamka usiku ukasali na watu wamelala, na huu ndio wakati watu wamelala. Hakuna mwenye shughuli na wewe, hakuna mwenye kukuuliza lako. Alafu akasema pia ni kulisha maskini, sio kulisha kwa fahari na kujionyesha, la, ni kulisha maskini kwa kuwa inshallah wako majumbani kwao, mayatima wako majumbani kwao, unawapelekea wewe unachoweza, usijikalifu. Hata kile unachopika wewe, tia sahani moja mpelekee. Unajua jirani yako ana mayatima, unajua jirani yako maskini. Vipi wewe unakula unashiba na jirani yako analala njaa? Asema ni kuwalisha maskini, ni kuwalisha wahitaji. Halafu akasema ni kutoa salamu, kuamkiana. Salam ni kueneza amani, na Uislamu ni amani, ni peace. Kwa hivyo wewe ukiitoa ile salam, leo wangapi wanaringa, leo wangapi wanajiona, yule naye nimpe salamu yangu hata simwamkii. Unajua nini unasema? Unajua wapi unajitokomeza? La. Muislamu ni mwenye kutoa salamu. Afshi salam, toa salamu, unaeneza amani, na amani ile haiendi kwa yule, amani ile inakuja kwako. Sadaka ile unayompa yule, kabla hujampa, Mwenyezi Mungu keshakupa wewe mengi, maana ishafika kwa Allah. Kwa hivyo tahajjud, ndugu wapenzi, ni sala muhimu sana. Kila aliyekuwa labda hajasali au anasali mara na mara, la amin na dhiki, mume wangu ananitesa, mwanamume huyu nimfanyie nini? Mimi nitamshtaki kwa Mwenyezi Mungu alfajiri. Unaamka wewe kwa sababu ya kumshtaki mume wako. Tusifanye hivyo, tuifanye hii swala kama faridha au zaidi hata ya faridha. Hakuna anayeshindwa kuweka alam. Weka alam pale, weka munabbah ikuamshe, uamke usali. Ukiweza kuamsha watu na kuambia amsha. Mimi najua kuna grupu ambayo mashaallah, hizi grupat tunazozifanya, kuna grupu moja wanaamshana alfajiri kwa sala ya tahajjud. Tuseme sisi tuko Omani, time yetu ni hiyo hiyo moja. Maana ikiwa time yetu ya tahajjud hapa, labda kwingine bado watu masaa yao ni tofauti. Kwa hivyo huwezi, lakini tuseme sisi tume form group, basi tunajitolea kuwa ule wakati wa tahajjud tuwafanyie tu ring moja, ikiwa itakuwa telefoni zao lakini ziko wazi. Lakini tukumbushane inshallah kabla ya kulala, jamani, tusisahau kuamka kusali tahajjud. Wewe unayewakumbusha watu, basi thawabu za wale wote watakaoamka usiku ule wakasali, na wewe umo kwenye hisabu. Maana mwenye kuhimiza jema kwa wenzake na yeye yumo, tena yumo Wa kwanza pale, maanake yeye ndio cheni ya wale wa chini aliowafundisha kitu au wahimiza kitu. Kwa hivyo kabla ya kulala, unalala saa 10, unalala saa 11. Jamani, tusisahau kuamka na kusali tahajjud, tutieni alam zetu. Unawakumbusha, hakuna ubaya, kama tunavyokumbushana mambo mengine, tunavyopelekeana mesejat zingine, basi meseji yako iwe kukumbushana tahajjud. Ona vipi kheri zitamiminika kwenye maisha yako. Unapoamka na kusali, waombee wote, sio nafsi yako, nasema mpaka waliofariki. Maana dua ukimwombea mwenzako na yeye hana habari, usifikiri haifiki, la, inapokelewa tena haraka sana. Kwa hivyo huu ni wakati wa kufanya adhkari kwa wingi, nasema usihesabu. Mimi nimemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara mia, mara mia, sijui nimesema la ilaha illallah mara mia. Usihisabu. Mwenyezi Mungu wewe hakuhesabii mema anayokupa, hakuhesabii chochote anachokupa. Kwa hivyo na sisi kwa nini tumweke ala hisabu maalum? Kuna vitu vimetajwa kwa namna yake na hisabu zake, lakini adhkar la. Adhkari hazijaambiwa ukifanya mara 100. Ziko zile adhkari sabah wal masaa, zile nyingine, lakini adhkari saa yoyote usizihisabu. Kila unavyozidisha ni kheri yako, ni ufunguo wako wa kheri za dunia na kesho akhera. Hizi adhkari unazozifanya zitakwenda ongeza hisabu kubwa sana kwenye amali zako unazozifanya za kuziendea kwa miguu yako au kuzifanya kwa mikono yako au kuzifanya unasema au kuzifanya unaonekana. Hizi adhkari ni baina ya wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata mchana hata usiku. Lakini wakati kama huu ni wakati special special, na sisi tujifanye ndio waja special wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile wewe unavyotaka kufanywa special na binadamu. Mi rafiki yako, mi best friend. Wa hutaki kuwa katika aulia Allah, hutaki kuwa katika ibadur rahman, hutaki kuwa katika waja wale ambao la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hutaki kuwa katika wale waja walioandaliwa firdausil a'la kesho. Tunataka na insha Allah tutakuwa ndio sisi. Tuhimizane dua huwa wakati huu mustajaba. Wangapi hawasali faridha? Hasa ikiwa we hausali faridha, utaamka kusali tahajjud? Ipi ilokuwa kwanza ilohimizwa ni faridha. Sala za faridha zinatufanyia mengi. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hizi sala za faridha, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, zinakukataza mabaya na machafu na kukuweka mbali na kila aina ya dhulma. Leo wewe mchana sala zile tano hutaki kuzisali, na kila sala ina daraja kubwa kabisa, daraja 50. Hutaki kusali. Leo utaamka usali tahajjud? Unajidanganya, haiwezekani. Au hukusali al-isha, unaona uvivu, umechelewa, unalala, alafu uamke usali tahajjud. Umeangusha nguzo katika nguzo ya Kiislamu ikiwa hautasali. Maanake sala ni katika nguzo kubwa za Uislamu. Sala ni nguzo ambayo iliteremshwa amri yake kutoka mbinguni alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj, akafaradhishiwa sala, sio kama siyam, sio kama zaka. Kwa hivyo sala amudi din, ni nguzo kubwa. Utosali wewe faridha zako, ujue nguzo moja umeiangusha. Nyumba yako ina nguzo ngapi? Hebu angusha nguzo moja tu, iangushe pila moja, iangushe ya nyumba yako, itakuwa nyumba kweli hiyo? Sasa leo unaangusha nguzo katika nguzo za dini, hutaki kusali, hutaki kumsujudia Mola wako anayekupa riziki, anayekupa hiyo pumzi, anayekupa ulicho nacho, chochote unacho, hutaki kumsalia, hutaki kumsujudia, hutaki kumuomba. Lakini ukipatikana dhiki tu, kuna watu wakifiwa utakuta wanasali wanasali wanasali, kiwa unangoja kumwamkia kumpa pole, ambao anasali anasali anasali, pengine 2 hours anasali. Anasali nini? La, hujakatazwa kusali, lakini hakuna sala ya faridha ambayo itakuchukulia masaa mawili. Kwa hivyo unangoja upate dhiki, unangoja upate maradhi, unangoja upate lolote la kukukera na kukuudhi na kukuliza, Halafu urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio usali faridha na usali tahajjud na uombe sana na ulie sana. La, tumtafute Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na siha zetu nzuri na kila kitu, neema zetu zote zina flash kama spotlight. Afya yako nzuri, wakati ukipatikana na lolote, ndio pale Mwenyezi Mungu anakupa atumaanina wasaada, ndio pale Mwenyezi Mungu anakupatia utulivu wa nafsi, kama ambaye hukupatikana lolote. Unakuwa radhi, unakuwa radhi kwa kila analokupa Allah, maana hukulitafuta wewe. Kwa hivyo vipi wewe hauswali leo? Leo nini utawaambia kuhusu tahajjud waliokuwa hawasali faridha? La, tuanzeni na yale yaliyokuwa muhimu ya lazima. Faridha lazima, lazima, lazima kwa mtoto aliyebaligh mpaka aondoke duniani. Kuna dhurufu fulani zinatupitia wanawake, tumeambiwa tusiswali, tumeambiwa tusifunge kwa ule wakati. Na hapa ikiwa Ramadhani hukufunga kwa sababu ya siku zako na hukusali, lakini sala hatuzilipi. Lakini siyam, kwa sababu siyam ni yom, ikiwa umekula siku 10 ni siku 10 tu, lakini sala siku 10 ni sala, ni rakaa ngapi, ni sala ngapi hizo? Allah Subhanahu wa Ta'ala akajua itakuwa taklif kwa waja wangu, akasema idil ayyam, zilipeni siku za kufunga, lakini hakusema ulipe sala. Lakini sala umeiacha kwa makusudi, utailipa. Umeiacha umelala, ukiamka utaikidhi. Huwezi kuiacha sala ya faridha alafu ukasali tahajjud kwa sababu mimi nimeambiwa tahajjud ina nuru, tahajjud ina hivi na vile. Sala zote haiwi ile kutawadha peke yake. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila ukitawadha dhambi zako zinaanguka, mpaka akapiga mfano wa mto wa maji unapita mbele ya nyumba yako. Ikiwa kila mara wewe utaingia uoge mara 5 kwa siku, wewe unaoga, hali utanuka jasho? La. Hali utakuwa mchafu? La. Kwa hivyo sala inatusafisha tukitawadha na tukiingia kusali, na tukiisali vizuri inatuzuia munkarat, inatuzuia mabaya, inatusafisha nyoyo zetu na akili zetu. Halafu juu yake tukafanya nyongeza za sunna za mchana, na halafu tukafanya nyongeza za kusali tahajjud kila siku katika umri wetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbi ndo katika sisi ambao tunasikiliza na kufuata tuliohimizwa. Kwa hivyo vipi wale wanaosali basi fi Ramadhan? La, hii si sala ya Ramadhan. Sala ya Ramadhani ni tarawih. Tarawih ni qiyam, inasaliwa baada al-isha. Tarawih ni qiyam, inasaliwa baada al-isha. Na tarawih inakuja mara fi sana, mwaka mara moja, Ramadhani peke yake. Wewe huwezi kusema leo tunakwenda kusali tarawih au mimi nyumbani kwangu ninasali tarawih, haingii akilini. Hii ni sala makhsus special ya Ramadhani, na haisaliwi wakati ule kule, la, inasaliwa baada al-isha. Ukitaka ukalala ukaamka tena ukasali tahajjud. Kwa hivyo kuna watu wanasali tahajjud basi fi Ramadhan, la, hii si sala ya Ramadhani tu, hii ni sala ya kila siku, kila siku, madhali wewe huna dhurufu nyingine yoyote, unaweza kusali, huna siku zako, hukuzaa, huna nifas, unasali. Na nasema kama una nifas, kama una hedhi, pia tuamke tufanye adhkar, tumuombe dua. Dua haitaki udhu, dua haitaki uwe tohara, unaweza kumuomba Allah. Kwa hivyo pia tusiache, maanake yale masaa yasitupite na sisi tumelala kwa muda wa wiki, muda wa siku 5, muda wa siku 10 au siku 40 zote. Mtu akwambia nimezaa niko kwenye 40, ikawa wewe siku 40 zote basi humdhukuru Mola wako. Amka saa zile pia kidogo, japo nusu saa, japo 15 minutes, dakika 15, mdhukuru Mola wako upate mengi ambayo utayataka. Hicho kitoto umekizaa kinataka kuombewa dua, na labda una na wengine waombee, na muslimin waombee. Lazima tukumbushane saa yote hizi kheri. Sisi ni umma wa kheri na tunakumbushana kheri.
Si kwa kuwa yule anayekukumbusha yeye ni bora kuliko wewe, la hasha, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletwa na hii risala, alikuwa yeye kiumbe bora, lakini wale walio chini yake walikuwa wanaendelea kukumbushana, na mpaka leo sisi tunakumbushana. Si kama sisi ni bora kuliko wale wengine, la, lakini ukumbusho unamfaa muumini. Kila kitu tukiona tunakumbushana, basi kukumbushana kunasaidia sana. Labda mwenzetu kaghafilika, labda mwenzetu kasahau, labda mwenzetu hajui. Ikiwa we unajua kitu na ukakaa nacho, basi hiyo hatari, hususan kikiwa kitu ni cha kheri, ndio tunakumbushana, hatukumbushani ya shari. Kwa hivyo kila kheri sisi tunakumbushana, na hii ni kheri kubwa sana sana. Najua wengi wanasali tahajjud, Mwenyezi Mungu atujalie, atupokelee, lakini tunakumbushana kwa sababu nyoyo zinasahau, nyoyo zina mengi yamebeba, vichwa vimebeba mambo mengi na mashakil mengi na mazito mengi na maradhi mengi. Kwa hivyo si ubaya kuwakumbusha wenzako, lakini ubaya ni kujisifu kuwa mimi naamka mwenzangu sorry, ikawa mwamke mtajua wenyewe. Hakuna ya mambo kwenye dini yetu. Kila kizuri ukikitoa kinarudi kwako mara nyingi sana. Ukizoea nasema tahajjud huwezi kuiacha, na siku hukusali kwa dharura fulani, basi unahisi uzito, unahisi tabu. Tuseme wewe umetia alamu yako na haikuring, haikukuamsha, ukapitikiziwa na usingizi mpaka ukasikia adhana alfajr. Hal wewe una dhambi? La, dhambi huna, kwa sababu ile ni sunna, hupati dhambi, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kukuandikia thawabu na daraja ukazipata kwa kuwa we ulikuwa ni mtu daiman unasali tahajjud. Amali njema yoyote ukiwa umezoea kuifanya kila siku kila siku kila siku, lakini kwa siku imekupita, haukuweza kwa dharura fulani, sio kwa dharau, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu zako. Hata siyam zile za sunna, umezoea kufunga Jumatatu na Alhamis, umezoea kufunga ayyam albidh, lakini imekupita kwa dharura fulani, unaandikiwa thawabu, maana wewe ni mtu daiman unakuwa unaifanya ile amal. Lakini kwa dharura fulani, si kwa kudharau au kusema mimi leo ninachoka siamki, hiyo ni kama kudharau. Lakini imekupita, ya ama mgonjwa huwezi, ya ama umekula dawa zimekutia usingizi over na hukuisikia alamu yako, basi pale unasamehewa. Lakini tusiache kwa kusudi wala tusiache kwa kudharau. Tunaacha kitu gani cha kwa kudharau jamani? Kitu kikubwa na chenye kheri nyingi kama hichi. Kila anachohimiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue kina faida kubwa kwetu. Hebu kaa ujiulize, ni mangapi katuhimiza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katuhimiza kutoa sadaka, ni kheri kwetu. Katuhimiza kutoa zaka kwa wenye mali, ni kheri kwetu, tunaisafisha ile mali. Katuhimiza tusile riba, ni kwa kheri yetu. Katuhimiza tusigombane, ni kwa kheri yetu. Katuhimiza tushikamane, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane. Ikhtilafu zitakuja wapenzi, lakini tusameheane. Katuhimiza kusameheana kwa sababu yeye anatusamehe sisi na sisi tunamkosea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unataka dhambi zako uzipeleke wapi? Makosa yako nani akusamehe ikiwa wewe hutaki kusamehe? Kila alichotuhimiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tujue kina kheri kubwa. Kila alichotukataza tusifanye ni kheri kwetu, na kila alichotuhimiza tufanye ni kheri kwetu zaidi. Tuisome Qur'ani, ndugu wapenzi, kwa macho ya moyo na macho ya akili, sio kwa haya macho mawili yaliyoko juu ya uso ambayo yanatazama kila dhambi, yanatazama kila ubaya na kila machafu. Lakini tuisome Qur'ani kwa tadabbur. Tadabbur ni kufungua moyo wako, yale macho ya ndani ya moyo yakaziona aya, ukazifahamu aya zile. Hapa nimehimizwa mimi tahajjud, nifanye. Hapa mimi nimekatazwa kitu fulani, nikiache. Na macho ya kwenye akili, maana akili yetu ndio ilotufanya sisi tuwe binadamu na tuwe bora kuliko viumbe wengine, kuliko hata malaika. Sisi tumepewa ibadati kufanya, lakini wa malaika wanamsabih Allah Subhanahu wa Ta'ala tu. Hawasali, hawafungi, hawasomi Qur'ani. Kwa hivyo sisi viumbe bora, lakini tukajishusha chini kwa kuwa akili zetu zimefunga, nyoyo zetu zimefunga, macho yetu yakafunga. Tunazisoma aya za Mwenyezi Mungu, lakini tunafikiri ni za wale waliopita kule, waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ndio walioambiwa, wale makufar ndio wale waliambiwa haya. La, Qur'ani si ya makufar, Qur'ani ni yetu sisi Waislamu tuliokubali tauhid, tuliokubali Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mola wetu, tukakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu wetu na ni mjumbe wetu alioletwa. Kwa hivyo ukisoma Qur'ani kwa tadabbur, kwa kufikiria, tafsiri umeijua, sasa kaa ufikiri. Haitoshi tu kujua tafsiri. Kaa hii tafsiri, Allah kanihimiza niamke mimi usiku kusali, kuna nini ndani yake? Tafuta mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakueleza bitafsir kwa nini usali tahajjud, kwa nini ufunge sunna, kwa nini usali sunna za mchana, kwa nini na kwa nini na kwa nini, ili tupate kufuata. Lakini tukisoma tu Qur'ani na tafsiri, utabakia unatoa hadithi kama ya Shakespeare, unawaeleza watu aya fulani imesema hivi na hivi na hivi. La, aya fulani imehimiza, na mahimizo ni kuwa tufuate, ya ama tufanye ama tuache. Sala za usiku zinakupa nuru ya moyo, nasema, na moyo, na nuru ya akili na nuru ya mwili, ambayo hata kama unaumwa wewe, lakini unapofika wakati wa kusali, hususan huu usiku, Mwenyezi Mungu anakupa siha, unaweza kuamka na ukenda ukatawadha na ukakaa ukasali na ukamuomba na ukamkumbuka. Ni nur ala nur. Na sisi tunahitajia nuru duniani, nuru ndani ya makaburi yetu, na nuru kesho ya yaumul qiyama. Tuamke, nuru yasaa yasaa, imeenea kote, zaidi ya spotlight leo unaloliona ukiliweka kwako nje linaona kila kitu. Kwa hivyo hii nuru hatuipati ila tufuate amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hizi na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mengi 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 mengi. Tusimkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huu mwezi aliozaliwa, kwa tarehe aliozaliwa, basi imekwisha. Hayo ni mambo tunawakumbuka watoto wetu na watu wetu na wapenzi wetu, birthday zao zimekuja. Humkumbuki kila siku, namkumbuka siku ya birthday yake. Lakini haijuzu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kukumbukwa kwa huu mwezi tu aliozaliwa au kwa tarehe aliozaliwa. Lakini ni vile unavyoishi. Tunajua sisi sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila ukizidisha, anasema ndio wewe utakuwa karibu yangu. Na sisi tunahitajia tuwe nao kesho yaumul qiyama, tuwe naye kesho yaumul qiyama. Na leo tuko naye, tuko naye vipi? Hayuko jismu yake na sisi kimwili, lakini kinafsi tuko naye. Na kila tukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam basi tuko naye. Adhabu nyingi za dunia zitatuepuka, dua zetu zitajibiwa kwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku ndio kuwa naye baada ya shakufa shaondoka. Lakini hal mambo yake tumeyafuata? Hal mafunzo yake tunayafuata? Ikiwa yeye alikuwa hana dhambi ya mwanzo wala ya mwisho, kasamehewa dhambi zake na kahimizwa aamke usiku amsujudie Mola wake, asali, aombe. Mimi na wewe ni vipi? Tuliojaa dhambi, tuliojaa balaa, tuliofanya mengi, vipi tunataka tumsujudie Mola wetu? Kila dakika tukiweza, kila saa ukishukuru kitu msujudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu wakati ni wakati nakwambia special, wallahi ni special. Na sote tunaujua kuwa huu wakati ni special, maana hakuna cha kutukera. Unaacha kitanda chako, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanainuka mbavu zao kwenye vitanda vyao. Kitanda chako kizuri, godoro lako zuri, orthopedic, bedsheet lako zuri, quilt lako zuri, MKF yako ina cool vizuri sana, na usingizi mtamu sana wakati kama huu, maana ibilisi anauvivia usiku wako. Lakini unaamka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya tahajjud. Labda ulikuwa huamki, ulikuwa hujui, lakini leo hakuna hoja. Hivi sasa dini yetu alhamdulillah, subhanallah, Mwenyezi Mungu kafungua milango mingi ya ilmu. Labda sisi wenyewe tuwe hatutaki, tunafuata bado dunia na dunia na dunia, ilmu ya dunia.
Tumeipa kima kubwa, daraja kubwa, hakuna ubaya. Lakini iko wapi ilmu ya akhira? Yako wapi mambo kama haya ya kuweza kutufanyisha muafaka na tukafuzu kwenye dunia yetu kwa ajili ya kufuata mwanzo amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uso wako nasema utakuwa na nuru, huna haja ya kwenda facial. Zamani zamani awal nani akienda facial? Lakini nuru yao wazee wetu, mabibi zetu, tulikuwa tukiwaona wana nuru, wanang'ara sura zao, hawana mapimples, hawana nini, hawafanyi chochote, lakini kwa sababu walikuwa wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala saa yote. La kwanza, la pili, lakini Mwenyezi Mungu first. Kwa hivyo hii ni nuru special ya Allah huwapa waja wake wa usiku. Na nasema dhikr, kuomba dua vizuri huu wakati, lakini dhikr tuzidishe, na kila wakati tuzidishe dhikr. Dhikr inatusafisha nyoyo. Ulimi ambao umeroa kama nguo yako inavoroa maji unataka kuiosha, basi ulimi uroe kwa kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhana faqina adhaban nar. Wanamkumbuka Mola wao wakisimama, wakikaa, wakilala, wakila, wakipika, saa yoyote unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakukumbuka bila wewe kumkumbuka. Allah si dhalim, hana sifa hiyo. Allah si ghafil, hasahau waja wake, hasahau hata kitu kidogo kama mchanga alichokileta duniani Allah hakisahau. Atakusahau wewe? Unakwenda unarudi. Kwa hivyo, na kila tukimkumbuka zaidi, na mapenzi yake yanakuwa makubwa kwetu na rehma zake zinakuwa nzuri. Anatusafisha mpaka tusende kwenye maasia bila ya fimbo, bila ya chochote. Tukimdhukuru Allah saa yote, anakukinga na kuwekea ukuta wa zaidi ya chuma baina yako na wale mahasidi wako, baina yako na yale mabaya ambayo yameenea duniani. Unajikuta wewe hautaki tena kwenda huku kufanya hivi. Hukushikiwa fimbo, hukupigwa, hukuadhibiwa, wala hukulazimishwa. Automatically inakujia kwenye nafsi. Kitu fulani haramu nikiache, kitu fulani laana nikiache, kitu fulani maijuz nikiache, kitu fulani dhulma nikiache. Lakini tukiwa mbali na Allah, ya Allah, Mwenyezi Mungu atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutajitosa ndani ya bahari ya maasiya, na wala hutofikiria kuwa haya ni maasiya, utasema haya ni maendeleo. Ndio leo kauli tulionayo, ukimwambia mtu akwambia dunia imeendelea, tatawar, imeendelea, inakwenda wapi ya nas? Na watu kila siku wanaondoka, wale kwani hawataki maendeleo? Mbona hawakubaki? Mimi na wewe tuliobaki, wallahi ni bonus. Kila ukiamka asubuhi ukaipata siku kamili mpaka jioni, basi hiyo ni bonus. Vipi utaitumia siku yako? Ni mangapi mema utayafanya? Ni mangapi mabaya tutatubu na turudi kwa Allah? Taubatan nasuha, sio ya mchezo. Fulani akifanya hivi mimi nitakwenda, maanake wallahi yule mimi siwezi kumkatalia. Yule nani? Inshallah ni mamako aliyekuzaa. Wabilwalidaini ihsanan, tumeambiwa. Lakini wakitupeleka kwenye mabaya tusiwatii, tusiwasikilize. Leo unamfuata rafiki, unamfuata wifi, unamfuata sijui nani, kwa sababu anafanya haram, unakwenda kumfurahisha. Hii furaha? La. Tukiswali tahajjud inavyotakikana, wapenzi, kwa nia safi, na sala zetu tano tukazisali kwa khushu na kujua kuwa tunasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi alazim, nawaambia Mwenyezi Mungu atatutoa kwenye kila ubaya. Watakufanyia watu mabaya, lakini wewe hautafanya. Utafanya nini? Idfa billati ahsan, utalipa mema. Mtu huwezi kwenda amekualika, nisamehe ndugu yangu, mimi siji, lakini nakuombea. Khalas. Labda atakasirika. Atakasirika kila siku? La. Lakini kuna siku na yeye muombee, Mwenyezi Mungu atamhidi na ataacha yale anayoyafanya ambayo ni mabaya. Mavazi yameenea yaliyokuwa si mavazi, lakini wewe kwa sababu umetaka istiqama, Mwenyezi Mungu atakustakimu. Utaacha yale mavazi na utavaa haya mavazi unawaambia, Mavazi gani ya kizee? We hujaendelea, lakini wewe ndio uliendelea. Wao bado wako nyuma. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema utakuja wakati watu watavaa na hawajavaa, si ndio? Ule kitambara nusu mita kinatosha, mita moja inatosha. Lakini la, na kujiombea dua, tujiombee sisi na wale ambao hawajafanya mazuri, hawajaelekea, usiwakate, usiwaseme, usiwatangazie, waombee. Dua yako wewe inaweza kuwasalah wengi duniani. Hivi ndo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makafiri hawataki shahada, hawataki kuabudu Mola mmoja, wanaabudu misanamu yao, wanamtukana, wanampiga, lakini hakuwarudishia. Haya ndio mafunzo aliotufunza tarbia Islamia. Leo sisi tunawakata ndugu kwa sababu nini? Hajavaa hijab. Kwa sababu nini? Hajaacha ngoma. Si kazi yetu sisi kuahidi. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Dua zetu sisi zitasaidia hata kwa mtoto wako, hata kwa mtu yoyote. Ni dua tuombeane wapenzi, sio tusukumane kwenye mabaya tena zaidi na kumlani. Unajua, ukimlani mtu unajilani nafsi yako, ukimtukana mtu unaitukana nafsi yako, ukimfanyia mtu ubaya unaifanyia nafsi yako, kama tudin tudan. Haya maneno ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tunataka nini? Tunataka mazuri duniani na kesho akhera. Anytime sisi tutaondoka. Tukiondoka tunakwenda wapi? Tunakwenda chini ya ardhi ambayo ni mita 2 basi. Itatutosha hii mita 2 wapenzi, lakini hii mita 2 haitakuwa mita 2 ikiwa tutaendelea kufanya khairat, ikiwa tutashikilia amri za Allah vizuri na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa. Hii mita 2 itakuwa milioni 2, itakuwa ni bustani Mwenyezi Mungu atujalie. Sio mabustani ya duniani ya kutengezwa na mtu ati gardener. Mabustani katika mabustani ya peponi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Kama kila siku ninavyosema, kusikiliza sana, tunasikiliza, na njia nyepesi ni kusikiliza kuliko kusoma, maana kusoma wengine hawajui kusoma. Kusoma mara nyingine inataka time, lakini kusikiliza unakuwa we unapika jikoni kwako, lakini unawasha mhadhara unasikiliza. Umo ndani ya gari yako unawasha mhadhara unasikiliza. Tumekaa kigurupu, hatuna mtu wa kutufanyia muhadhara, tunafungua muhadhara wowote wa shekhe yoyote tunasikiliza. Kusikiliza ni katika kitu chepesi, lakini mushkila ni kufuata yale tunayoyasikiliza, maana hakuna anayelingania hii dini akahimiza mabaya. Kila anayelingania dini hii anahimiza mema na kukataza mabaya, iwe ni mada yoyote, lakini analingania kheri na anakataza shar. Kwa hivyo tuwe katika wale wanaosikiliza na wale wanaofuata kwenye maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo ya wenzetu wanaotoa mihadharat. Wote tuwe sisi ni wenye kusikiliza na kufuata, lakini tusiwe wenye kusikiliza na kusema ajifanya mjuaji sana, au ajifanya shekhe, ajifanya shekhe. Hakuna aliyezaliwa shekhe wala shekha, lakini ni ile amali ndogo umeijua au kitu kidogo umekijua, haukutaka kukaa nacho ndani ya nafsi yako, ikawa lawama kesho, ukakitoa na wenzako ukapata faida, na wao wakifanya na wewe ukapata faida zaidi. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya hadi ihdina wahdi auladana wa auladil muslimin. Allahumma anta ash-shafi ishfina washfi mardana wa mardha al-muslimin. Allahumma ya Rahman irhamna warham mautana wa mauta al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.